Naam, mwingine anasema nataka hadithi inayosema kuwa wingi wa hedhi ni siku 10, ikiwa ina tafsiri ya Kiswahili vizuri zaidi. Jawabu ni kwamba hadithi hii imepokewa na maimamu tofauti wa Kisuni na wa Kiibadhi, lakini wengine kwao hadithi hii imepokewa kwa wapokezi ambao ndani yake kuna mapokezi wadhaifu. Kwa hivyo wako maimamu wa Kisuni ambao kwamba wameichukua, wako ambao kwamba wameikataa, lakini kwa hali yote ile hadithi ni sahihi. Katika mapokezi Al Rabi imekuja kwa sanadi sahihi kabisa. Kwa hivyo sisi katika madhhabi ya al-haq wal istiqama, hii ni madhhabi ni hadithi inakubalika. Ni hadithi kaipokea na Rabi katika namba 541 inasema aqalul hayd thalathatu ayyam wa aktharuhu 10 ayyam. Kwa uchache hedhi ni siku 3 na kwa wingi siku 10. Hadithi imesema hivyo kutoka kwa Abu Ubaida, kutoka kwa Jabir bin Zaid, kutoka kwa Anas bin Malik, kutoka kwa Mtume mwenyewe. Kwa hivyo ni hadithi ambayo kwamba sanadi yake ni madhubuti sana, qawi jiddan, na imekamatana, haina mushkila wote. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.